Kufuatia kifo cha mtoto wa Davido ambaye anajulikana kama Ifeanyi David Adeleke, watu wengi sana mashuhuri pamoja na macelebrity duniani wamejitokeza kumfariji msanii huyo wa Afrobeat kutokea kule Nigeria bana. Sasa mmoja wapo ni kutokea nchini Tanzania ambaye anajulikana kama Harmonize. Yeye amemfariji Davido kupitia kwenye Insta story ambapo amemwambia be strong Obo. Ikumbuke jina la Obo ni jina lingine ambalo Davido anapenda sana kulitumia. Sasa acha tu nikujuze kuhusiana na story hii ni kwamba star wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Harmonize au Konde Boy Jeshi amemfariji star mwenzake wa muziki ambaye anajulikana kama Davido kutokea nchini Nigeria kufuatia kifo cha mwanae ambaye amefariki kwa kudumkia kwenye swimming pool huko katika kisiwa cha Banana Island nchini Nigeria. Mtoto wa Davido na mpenziwe Chioma aitwaye Ifeanyi ameripotiwa kufariki dunia Jumatatu usiku baada ya kuzama kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwao huko kwenye kisiwa cha Banana Island katika jimbo la Lagos nchini Nigeria. Habari kutoka Nigeria zimeeleza kuwa Ifeanyi ambaye hivi karibuni alitimiza umri wa miaka 3 alizama kwenye bwawa bila wanafamilia kujua. Inaripotiwa kwamba mtoto huyo wa kiume alikaa chini ya maji kwa muda mrefu kabla ya kuonekana akielea kisha kukimbizwa katika hospitali ya Lagoon iliyopo eneo la Ikoyi ambako alithibitishwa kufariki dunia. Davido na Chioma walikuwa wamesafiri kwenda huko Ibadan kwa ajili ya mkutano wa familia na walikuwa wamemwacha Ifeanyi na walezi wake ambao hawajaweza kueleza jinsi mtoto huyo alivyoingia kwenye bwawa hilo bila kutambuliwa na hatimaye kuzama. Maelfu ya wanamitandao wakiwemo watu mashuhuri tayari wamechukua hatua ya kumfariji mwimbaji huyo hata kabla ya yeye na mpenzi wake kuthibitisha habari hii kuhusu kifo cha mtoto wao. Harmonize ambaye aliwahi kusema kuwa yeye ni rafiki wa Davido amemtia moyo na kumhimiza awe na nguvu katika kipindi hiki kigumu. Kupitia Insta story, Harmonize ameweka picha ya Davido na kusema kwamba kuwa na nguvu kaka. Harmonize amemwambia mwimbaji huyo chini ya picha yake ambayo ameiweka pale. Wiki moja iliyopita Davido aliandika ujumbe wa kipekee kwenda kwa mtoto wake huyo ikiwa ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwake. Aliandika maneno yafuatayo ambayo mimi nakusomea hapa kama ilivyoandikwa. Ninaomba kwa moyo wangu wote kwamba Mungu akupe afya kamili na furaha safi kwa muda mrefu iwezekanavyo kibinadamu. Utakuwa na kuwa mkuu kuliko mimi. Happy birthday mwanangu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ujumbe wa Davido ambao alimwandikia mtoto wake siku yake ya kuzaliwa, ikiwa ni siku chache tu ambazo zimepita pale. Kwa hiyo Davido aliona mbali sana kwamba mtoto wake ambako atafika, lakini hajafika huko. Mungu kamchukua akiwa na umri wa miaka 3 tu. RIP kwa Ifeanyi David Adeleke, mtoto mdogo ambaye amefariki. Maoni yako ni yapi kuhusiana na story hii ambayo nimekuwekea hapa? Drop comment yako hapo chini. Mimi ni Brands TZA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.